Mpenzi msikilizaji, imetimu saa 1 usiku. Hizi ni habari za sasa. Jina langu ni Joseph Lewa. Rais wa Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa atorokea Maldives baada ya kufurushwa na waandamanaji jijini Colombo katika makazi yake. Wabunge Jumatano hii walimchagua Waziri Mkuu Ranil Wickremesinghe kama rais wa mpito ili kuchukua nafasi ya kiongozi aliyeondolewa madarakani Gotabaya Rajapaksa. Kura hiyo inatishia kuchochea msukosuko wa kisiasa katika taifa hilo la kisiwa. Kura hizo zilikuwa za ushindani huku waziri huyo wa zamani akipata kura 134. Wakati huo huo, mpinzani wake mkuu Dula Alahapperuma akijizolea kura 82. Mgombea wa tatu Anura Kumara Dissanayake alipata kura 3 peke yake kutoka kwa chama chake. Rais wa zamani Gotabaya Rajapaksa alimteua Ranil Wickremesinghe kama waziri mkuu mwezi Mei, akitumai uteuzi huo ungeleta utulivu katika nchi hiyo ambayo inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa kiuchumi. Wickremesinghe atahudumu kama rais wa mpito baada ya Rajapaksa kuikimbia nchi hiyo wiki iliyopita na kujiuzulu kwa njia ya barua pepe. Dinesh Gunawardena aliapishwa kama waziri mpya. Mwanachama huyo mkongwe wa chama cha People's Front pamoja na mshirika wa zamani wa Gotabaya Rajapaksa aliapishwa mbele ya Ranil Wickremesinghe na kuchukua hatamu hiyo ya waziri mkuu, kukitumiwa zaidi ya wanajeshi 1,000 pamoja na polisi kuutawanya umati uliokuwa umeandamana, hali ambayo ilipingwa vikali na mataifa mengine pamoja na mashirika ya haki za kibinadamu. Mpenzi msikilizaji, kufikia hapo nasema sina la ziada, natamatisha habari hizi za saa 1 usiku. Kumbuka, ukitaka kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, kumbuka kusubscribe katika YouTube channel ya GBBC Swahili Media ili kuzipata taarifa zetu. Mimi nitabaki kuitwa Joseph Lewa.